Ilikuwa ni 2005 kwa mara ya kwanza na chia mkwaju wake Run It ambao ulimpelekea kuwa maarufu zaidi duniani mpaka leo hii 2024. Kutoka 2005 miaka 19 imepita, bado mnyama na consistency ya ajabu sana. Ukiangalia show ambayo amepiga itakushangaza kwamba huyu mchizi ni kweli na miaka 19 kwenye game, bado kama bado kuna hasira fulani vya underground. Ibene napendezwa sana huyu Mnyamwezi, vitu ambavyo anavifanya very professional, na hii inakuwa ni kama alert call kwa wasanii wetu kwamba wenzetu kuna namna wanajiandaa sana na swala zima la show. Washikaji zetu hawalichukulii poa kabisa, yani sio kawaida kawaida. Though duru nyingi za habari pia South Africa kabla ya show ziliripoti kwamba kuna vitu mambo mbazi kwa zinaendelea pale. Moja kati ya watu ambao ilikuwa inasemekana ni mashabiki kutoka Rihanna, wanajiita Team Rihanna, walikuwa wamesaini vitu fulani fulani vi show isifanyike, lakini ukweli ni kwamba Chris Brown akashinda na akapiga show moja ya kihistoria. Mimi kama ningekuwa nyuma management ya Chris Brown ningemwambiaje, mwanangu poa hapa hapa South Pretoria pale, tafuta mjengo mmoja poa hapa mwanangu, huko mwanangu kushatibuka huko Mambefele, poa hapa hapa South Africa Kinyamwezi, nitafuta mama moja ya Kisauzi nini, poa hapa mwanangu, mitikasi yote tenda ki fresh kabisa.
Wako pale, mtu kama Zari pia alikuwa miongoni mwa watu walishuhudia hilo tamasha.
Hey. Yeah.
So nadhani ingekuwaje kama Chris Brown akasema wewe, mimi namhitaji Zari. Upupu.
Mawazo yenu mabaya sana. Big time. So unaona kuna crew ya watu imedondoka South Africa pale kushuhudia bonge moja la show, one of the best. Big shout out to everybody ambaye alipata nafasi kutokea Bongo kwenda South Africa. Inawezekana tulienda kwa kujifunza ama tumekutana na fursa huko huko, si wenyewe tulikuwepo huko pia. Feel me, umeona as you said, Dayo, Chino na wasanii wengine kibao kibao. Sasa inaweza
South Africa imefanyika pale. Chris Brown kutokea plus 2, plus 1 Marekani alidondoka South Africa akafanya bonge moja ya show pale. Siku mbili heavy zimeshuhudiwa pale, 14 pamoja na tarehe 15 Jumamosi pamoja na Jumapili, ikishuhudiwa na wasanii mbalimbali ikiwemo Chino Kid alikuwepo pale, Dayo alikuwepo pale, shout out to Billnass Nenga Mafioso pia alikuwepo pale pamoja na 12 na yeye pia alikuwepo pale.
Yeah.
So imeshuhudiwa vizuri na kila mmoja amezungumza kwa namna yake.
12 ndo nani?
Umenielewa? So lazima tuzungumze sana. So imeshuhudiwa vizuri na watu wengi, kila mtu kazungumza kwa namna yake kuhusiana na ile show. Umeelewa? Sijui.
Yeah.
Na leo tukasemaje, mimi ninachokipenda na nilichokipenda na siku zote huwa nasema hivyo Codax, ni vile ambavyo msanii anatoa mashavu kwa wasanii ambao wengine alishawahi kufanya nao kazi na ameona wako pale, mjoeni mnisupport tufanye kitu fulani.
Yeah. Ndio. Yeah.
Chris Brown wakati ana perform kwenye show pale South Africa alimpandisha mtu kama Davido pia kwenda kupanda kwenye hiyo show.
Sheesh. Yeah.
Wizkid Dayo alipanda pale, mtu kama Musa Keys pia alikuwepo kwenye hiyo show.
Yeah.
Ukiacha hivyo, Chris Brown anajua kucheza na mashabiki. Chris Brown yuko South Africa, kaona hapa South Africa mziki gani una trend ama piano, we know that.
Definitely. Mm. Yeah.
Lakini challenge gani inafanya vizuri? Kapita na Shwalabami.
Definitely.
Moja ya challenge ambayo sasa hivi popote pale ulipo lazima uisikie.
Yeah.
Lakini kapita pia na ile challenge nyingine jina lake nimesahau, lakini ile ni kama unarukaruka either kichwa ama kwa chini hivi, watu waliojaliwa chini wanafanya hizo mambo.
Come on. Yeah. Yeah. Mm.
So amepita pia na hizo challenge, lakini amejaza watu 94,000 kwenye ule uwanja South Africa.
Mm-hmm. Yeah.
Swali ambalo watu wengi sisi huwa tunajiuliza ni kwamba sisi kama Tanzania tumekuwa tukitengeneza muziki wa amapiano. Moja ya lengo letu kubwa ilikuwa ni kupenetrate kwenye soko la South Africa ambao wao ndo wenyeji wa huu muziki, si ndio? Lakini mbaya mbovu ni kwamba hatujawahi kufanya show South Africa ambayo ingejaza kama ambavyo Chris Brown amejaza, ama sio kama Chris Brown, basi at least iwe ina mashabiki hata 10,000. Umeelewa? Lakini ikiwa tumeenda kwa sababu tumetengeneza muziki wa amapiano ambao South Africa ndo eneo lao kubwa, wao wanatengeneza muziki wa amapiano. Katoka Chris Brown kutokea nchini Marekani mpaka South Africa, akaenda kufanya performance zaidi ya mashabiki 94,000 wako pale, na kaua kinomanoma na sold out, uwanja umejaa.
Yeah.
Sisi tunafeli wapi? Licha ya kwamba tunaangalia sehemu kama O2 Arena na maklabu mengine makubwa nje ya mipaka Tanzania, kwa hapa South Africa ukiangalia Bongo sisi tunatengeneza sana mapiano. Wapi tunafeli? Wapi tunakwama? Hatuwezi kupenetrate hata kwenye hizo shows kubwa ambayo inafanyika pale South Africa.
Waza kupenetrate kwenye show, ungewaza kwanza kwa nini mapiano zako wewe haziwafikii kule. Wasanii wengi wapo kule, kila siku natupa report kwamba juzi kati tu alitoka D Voice anasema bwana wanangu tunadanganyana huku nini nini huku wanetu wazilii wala nini, yani sio kwenye media, sio kwenye maklabu wenzetu, yani piano zetu wazilii kabisa yani.
Okay.
Kwa hiyo kabla hujawaza unafikiaje kwenda kufanya show ambayo ni next step, unafikiaje kwanza piano zako ambazo unazifanya wewe zipenetrate South Africa? Seems like ni soko fulani hivi ambalo ni gumu sana, ni soko ambalo halipokei kila kitu. Unajua sisi kila siku nasemaga hapa soko letu sisi tuliachaga wazi muda mrefu tu, na si kitu cha kulaumiana kizazi hiki. Toka zamani wazee wetu huko wameanza kupokea mabolingo kutoka Kongo, wameanza kupokea masukus, marumba, genre kutoka Kongo. Kwa hiyo umekuwa ni mwendelezo tu. Wakati wenzetu kina Fela Kuti miaka ya 70, wazee wao wanatengeneza kitu kama Afrobeat ambao mpaka sasa hivi wanajivunia nayo, au South Africa vinatengenezwa vitu kama piano nini na hizo kwaito ambazo wanajivunia nazo. Sisi tulikuwa game yetu tumeiacha. Ndio maana tunaona ni rahisi sana wasanii kutoka nje kuja kufanya kwetu vizuri, wanakuja mashow. Kutoka kuna kipindi ilikuwa ni trending. Kuna kampuni fulani fulani kubwa hapa Bongo zinachukua wasanii kutoka Nigeria wakubwa kabisa, wanakuja wanafanya poa, wanakichafua vibaya mno. Lakini ni ngumu kuona msanii kutoka Tanzania ameenda katika hizo nchi amekichafua kama ilivyotokea. Tunapata picha kwamba wenzetu soko lao limefungwa sana, haliko rahisi kama hata ikitokea mtu kama Diamond akaenda akaandaa pale tamasha, niamini mimi uwezekano wa kufanya vizuri ni mchache mno, kwa sababu kule bado hajafika kama tunavyoona huku, tunaona huku amefika.
Sasa Codax, kama sisi hatujafika kwenye soko lao South Africa na tunafanya sana mapiano, kwa nini tunaendelea kuzifanya tukijiaminisha kwamba inawezekana tunaweza kukatoboa na kupenetrate kwenye ile soko?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini tusiache kuzifanya kwa sababu tuje penetrate kwenye ile soko tukaangalia sehemu nyingine ambayo labda tunataka kupenetrate?
Ndio hapo kila siku tunazungumzaga kwamba siko ubaya na no disrespect kwa wasanii wetu. Wasanii wetu wanafanya vitu, lakini target yao inawezekana hata ukimuuliza, anakuja msanii hapa anakuambia mwanangu mimi nimefanya piano, si mara nyingi hapa unamchallenge tu, mwanangu umepiga piano, target yako labda nini, ufikie wapi? Ah, mwanangu vibe tu, tulikuwa studio nini mwanangu tukapata vibe. No, vibe. Yaani tunaupeleka muziki wetu kivibe, hatuna target ambayo tunataka kureach. Mtu anakuambia kabisa, mwanangu ilikuwa vibe, tulikaa na Wanyamwezi nini tukapata vibe, na nani akapiga beat tukapata vibe tukafanya. Okay, umefanya, umetoa piano. Target yako umetarget kitu gani? Kwenda maybe kufanya vizuri South Africa, au umetarget kitu gani? Ndio kitu ambacho wasanii wetu wanafeli. Mimi naomba kama kuna vitu vya kubadilisha 2025, wasanii wetu wafanye kitu wakijua kwamba target ni nini, sio tu kufanya kwa sababu vimeingia. Sisi tumekuwa na hiyo tabia mbaya niweze kusema ya kufata upepo. Kila kinachoingia sisi tunaondoka nacho. Bwana, time hii ya Afrobeat, ma Afrobeat yanaondoka, chapa tuondoke. Hii time ya mapiano yanaondoka, twende studio mwanangu tukapige piano. Juzi kati tulikuwa tuna msanii wa hip hop anasema yeye amechange. Yeye sasa hivi amekuwa piano boy. Yaani yeye anasema huku ndio ilipo hela. Plani za kuitafuta hiyo hela katika piano umeziweka zipi? Kila siku utaendelea kulalamika kwamba hip hop haina pesa. Sawa, nimeingia kwenye piano. Okay. Alikwambia nani ukifanya tu piano pesa zinaingia mzee?
Shida.
Kuna plani gani umeifanya piano ikuingizie pesa? Mpaka hapo tunajifunza kwamba tuna safari ndefu sana. Ni vitu ambavyo watu wamelishana kichwani, hip hop haiuzi, piano ndo muziki wa kibiashara. Anafanya okay, amefanya mshikaji piano. Nilikuwa naifuatilia sana kwenye mnani yake, kwenye followers wake wa mitandao sasa YouTube. Bado haifanyi vizuri maskini ya Mungu. Haijafikisha hata 1000. Yule mwanetu alikuja juzi akasema piano ni muziki wa biashara. Kwa hiyo nitampigia simu mimi, nitamuuliza ndugu yangu, vipi umeshaanza kuokota? Yaani ifike time tufanye vitu kwa malengo, sio kwa upepo.
Yes.
Wenzetu tumefanikiwa sana kwenye hilo.
Upupu wewe ukoje?
Wangu tofauti kidogo, I think kwenye suala la msanii kujaza, mfano kwenda kwenye show kama South Africa na kupata idadi kubwa ya watu, nategemea tuna vile ambavyo wewe umepenetrate kwa namna gani kwenye soko la Afrika sana sana, kwa sababu tunazungumzia Afrika Kusini ambako ni Africa actually.
Yeah.
So ufanye piano, ufanye bongo flava, ufanye afrobeat, ufanye mziki wa aina yoyote, ukikukubali una uwezo wa kupata hao fans kama ambavyo Breezy leo amepata. Na uwepo wa fans wa namna ile ni kwa sababu Chris yeye ana watu wengi sana wanamfuata. Anafananishwa na Michael Jackson wa sasa hivi kutokana na uwezo wake wa kuimba, kucheza na vitu vingine vyote. So tuendelee kukazia hapo. Piano sio mziki mbaya, ni mzuri, japo Kauli yetu kila siku naizungumza ile, sio identity yetu sisi kibongobongo, lakini haimzuii msanii kufanya vizuri of course kimataifa, haimzuii msanii kukubalika Afrika na dunia kwa ujumla. Though kuna maeneo tunaweza tukabana kutokana na mziki huo. Kwa mfano tumezungumza kuhusu tuzo ambazo zimekuwa zikitolewa kama Grammy, wao wanakupa category kutokana na identity ya wewe mwenyewe husika, lakini haikuzuii wewe kuwa na mashabiki South Africa, haikuzuii kuwa na mashabiki Nigeria and everywhere. Una uwezo wa kufanya vizuri na ukapata watu wengi. Leo hii mtu kama Chino Kid, mimi nataka nimtolee mfano, ni msanii ambaye hajawahi kufanya bongo, of course Bongo Flava sio mziki ambao yeye anaufanya, anafanya piano, lakini ndo huyo huyo anafanya vizuri. Ukienda Kenya pale anapata show nyingi, na sasa hivi analitafuta soko la South Africa. So tuendelee kuwakumbusha wasanii wafanye ngoma ambazo zinakuwa zina identity ya Tanzania ili kupush pia mziki wetu.
Okay.
Lakini kwenye kutafuta tobo la mafanikio, piga miguu yote. Diamond siku moja alikuwa anasema na hiki of course aliwahi kuzungumza, anatambua kwamba kuna watu wanaona yeye ni mtu ambaye anafanya mziki wa piano ambao sio identity yetu sisi Tanzania, lakini anasema hata hiyo Bongo Flava mimi nilishaimba sana huko kipindi cha nyuma, nenda kamwambie sijui na miziki mingine na nini yenye maadhi ya Kitanzania Tanzania, ngoma ambazo hazijawahi kwenda mbali huko international. Kwa hiyo anachofanya huyu mwana ni kujaribu kuona sehemu gani mimi natoboa, yani kwanza Afrika inikubali, alafu nilete sasa mziki ambao mimi ninaufanya au mziki ambao una asili ya Tanzania. Hizo njia zote mbili zinaweza zikatumika kwenye mafanikio. Either uende wewe alafu upeleke ubebe bidhaa yako uende kuitambulisha, ama ubebe bidhaa ukaitambulishe, bidhaa ikutambulishe wewe. So kwa sababu kibongobongo hapa hatuna watu ambao wanafanya vizuri international, that's why watu wengi wanapapasa, yani wakiona piano limekuja tunadandia nalo, tukiona sijui kwaito limekuja tunadandia nalo. Tunataka tuusogelee ule ustar wa Africa and then inawezekana tukapeleka mziki wetu. Kwa hiyo mimi leo ninasimama na hawa wasanii wetu ambao wanafanya pia aina nyingine za mziki.
Turudi kwenye msingi wa swali. Hakuna mtu ambaye hasema piano. Mwaka wa 5 wa 6 kutoka piano imekuwa introduced, imeingia kwetu kwa ukubwa zaidi.
Toka 2020 19 mwishoni, yes.
Watu wanakamua tu mapiano. Swali ni kwamba Noah alisema mtu kama Chris Breezy huyo ni msanii wa kidunia kabisa. Kwa hiyo kujaza kama vile ni kawaida, yani hatuna nini, lakini alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba kwa nini tunafanya piano ya nchi yao lakini imekuwa ngumu sisi kupenetrate kwenye nchi zao.
Penetrate.
Yani kwa nini?
Tena kwenye shows.
Media hazipigwi, msanii kila siku anaongea tena D Voice nilipenda aliongea ki nani kweli. Anakwambia wanangu tunawadanganyana sisi wakubwa wala nini. Uliona ile clip?
Okay.
Sasa unajua, okay, ngoja basi, si mimi kwenye issue ya kufanikiwa, kwa nini wasanii wetu sisi hawafanikiwi international kwenye hayo maeneo yao?
Kabla
Mafanikio yanategemea na muda, haiwezi kuwa rahisi na wala hamna formula.
Miaka 4 kaka.
Haipo formula hiyo kwenye mafanikio, noe.
Kaka mwanao yuko chekechea tayari.
Mimi sasa okay, wewe concern yako ni nini? Kwamba hatuna uwezo wa kufanya hizo hapa piano, wakati piano ambalo of course wasanii wetu wanapiga piano na tunapata kolabo kubwa na ngoma zinaenda.
I didn't say that.
Na in fact nikwambie kitu kimoja,
Hizo kolabo zinatupa shows ya kwenda kufanya sehemu kama South Africa.
haiwezi kuwa mara moja. That's why jamaa unaona anafanya na kina Harrison anatokea pale South Africa, umeelewa? Sijui anafanya na Cray.
Sio asiwe yeye, asiwe Mondi peke yake.
Yeah.
Mimi namtolea Mondi kwa sababu yeye ndo yuko pale.
Wasanii wote ambao wanafanya amapiano.
Okay, mimi namzungumzia Diamond kwa sababu tayari yeye yuko pale kwenye kile kioo tunamtazama. That's why nasema haiwezi kuwa mara moja. Ukitazama wasanii wengi namna ambavyo wanataka kulisogelea soko la sehemu husika. Mimi nikwambie Nigeria sisi Tanzania tunapigwa kuliko hata South Africa, na kwa sababu Diamond alishasogelea tayari Nigeria, na haikuwa kwa muda mmoja wala kwa miaka michache. Kafanya collab na kina Davido, kaja na Foa, kapiga magoma na watu wengine. Sasa hivi at least hata kwenye Big Brother pale ukiwa umekaa home unaangalia, unaweza kukuta ngoma ya Diamond inapita. So the same to South Africa. Diamond amelisogelea soko la South Africa miaka hii mitatu nyuma, umeelewa? Baada ya kufanya ngoma na wakina Clay, wakina Harrison na nini.
Clay yani kulisogelea soko la South Africa kwa sababu amefanya na Clay ni big lie.
Sijui
Yani Diamond kwenye soko la South Africa wala hayupo.
kaka, nisikilize vizuri maelezo yangu mimi.
Yani yeah.
Nasema Diamond analisogelea soko la South Africa.
Hawezi kulisogelea, hayupo, yupo mbali sana.
Wewe sio Mungu.
Yupo mbali sana. Kutokana na takwimu, tunacheza na takwimu.
Wewe sio Mungu. Na
YouTube inatoa takwimu katika nchi 10 ambazo wanasikilizwa Diamond. Ni nchi yeah.
haiwezi kuwa mara moja Codax. Tunafanya mziki kila siku, watu watakupokea tu. Leo hii Diamond anaenda kuperform Morocco kwenye ile issue kwenye
Tough, yeah.
Umenelewa kwenye CAF. So the way ndivyo ambavyo tuna penetrate. Kwa hiyo tusilaumu tu kwamba kwa nini tunafanya piano zao na tufike nchini. South Africa ni nchi kubwa zaidi barani Afrika. Sio rahisi kuingia kama ambavyo sisi tunafikiria.
Kwa nini wao wanaingia na wafanye Bongo Flava?
Definitely,
Nani?
Hawa
definitely.
Nani?
wasanii
Kama nani?
Washakichafua sana wakina Cassper, wakina AKA, wakina nani, wao hata au huyo Cray unamtaja.
Na sasa unaongelea wapi?
Cray hapa, Cray ni kama nani hapa Bongo tumfananishe?
hapa kama Mawasama, kwa sababu ameshakuja sana
Yeah. Definitely.
Wanachafua wapi?
Yeah.
Bongo sisi tunachukua kila kitu kwanza, nyinyi hamjui.
Bongo kwenye shows.
Kwa nini?
Kwa nini sisi tukubali kuchukua kila kitu?
Miziki yote sisi tunachukua.
Wao
Sasa waulize mashabiki. Sasa hiyo sio hoja ya msanii.
no.
Mashabiki wanapokea kila kitu.
No, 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 no.
Sasa unamlaumu vipi msanii?
Listen. No, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Man.
Shabiki yeye hatengenezi mziki, msanii ndo anatengeneza mziki.
Sawa,
Definitely.
Umeelewa?
sawa, sawa.
Sijui. Sisi Tanzania tunakubali aina yoyote ya mziki ambayo ita trend na sisi tuende nayo kwa sababu tunataka tu trend kwenye hiyo na biashara ndiko iliko.
Yeah.
Of course, yeah.
It's all good. Hicho kitu nakikubali.
Sawa.
Lakini kwa nini tu unawezaje kusukuma mlango ambao haufunguki ukijua tu baada ya masaa 3 utafunguka?
Eti muda baada ya muda, muda.
Leo umefanikiwa kwenye
Kwa nini?
Yeah.
kutangaza? Very serious question.
Eh?
Wewe umefanikiwa kwenye kazi yako sasa hivi eh?
Kwenye kazi yangu ya nini? Nilipo sasa hivi nimefanikiwa ka.
Kuishi kwenye ndoto ni mafanikio pia.
Yes.
Kuishi kwenye ndoto tu ni mafanikio.
Hot Quiz kidonge cha moto,
Nakwambiaje?
Yeah.
asanteni wakubwa.
Yes, ndio maana nakwambia hivi, kwa nini tunazidi kufanya muziki ambao hata hapo tunapotaka kupenetrate kwenye huo aina ya muziki hatupenetrate?
Yeah.
Kuna watu inawachukua miaka 20 mpaka 10 na kufanikiwa. So usimtabirie mtu au nyie mna rules kwamba fanya mziki baada ya miaka 5 unatakiwa kutoboa sehemu.
Hamna kitu kama hicho.
Hapana.
So why una question kuhusu mpaka leo hatufanikiwi?
Tuna question kwamba tumeng'ang'ania kitu ambacho tumeona hili sio tobo. Kwa nini tusipite katika, yeah.
Wewe Kodak unataka wasanii wetu wa Bongo wafanye mziki gani ili tufike South Africa?
Bongo Flava kaka.
Definitely.
Bongo Flava haijawahi kufanyika, imefika South
Kwisha.
Kwani lazima tuende South
Africa.
Kwisha.
Africa?
Of course ndo nchi kubwa zaidi nchi barani Afrika.
Mimi
Na ndio maana pia Chris Brown alienda South Africa.
Hapana bana.
nimewapa mfano juzi, ngoma za asili na ngoma za Wose wametajwa kwenye Grammy. Tatizo kila siku tunawatajaga kina Diamond, za Wose wametajwa.
Sasa za wosi hapa Samira hajawahi kupiga hata mara moja.
Yeah. Sasa hiyo ndo shida sasa ya media na shida ya nani wetu. Lakini point ni kwamba tuna mziki wa kuondoka kuliko unachokiongea.
Hapana.
Zungumza kuhusiana na show kubwa ambayo ilifanyika nchini South Africa ya Chris Breezy ambayo ilichukua siku mbili, tarehe 14 na tarehe 15. Tukanazungumza mafanikio ya show na kila kitu ambacho kimetokea pale. By the way, wasanii wengi walikuwepo pale as we told you mwanzoni kabisa. Chino Kid ni mmoja wa wasanii ambao walipata nafasi ya kuwepo kwenye show ambao walikuwa na perform. Chris Brown na yeye alienda kupata ujuzi na mafunzo kuhusiana na show, lakini we knows kwamba Chino Kid ana show ambayo inatarajia kufanyika hivi karibuni.
Yeah.
Nataka Chino Kid atuambie vitu gani ambavyo yeye kama msanii amejifunza kutoka kwenye show ya Chris Brown ambayo ilifanyika juzi pamoja na jana.
Nimejifunza kwanza kwenye maandalizi. Yeah. Maandalizi yake ni makubwa, hata jinsi ambavyo tiketi zake zinavyouzwa. Yaani kiukweli wako very very professional. Hao watu wanaokagua tiketi, unakutana na mageti kama matatu au manne, la kwanza, la pili na la mwisho ambapo wako watu wake mwenyewe. Unajua hii na ni pia mimi nilichokifanya nyumbani kwa kuandaa mwenyewe na kini wa uandaaji. Unaona timu Chris Brown tiketi yake mpaka yani wanaelekeza sehemu za kukaa. Hilo moja. Pili, hii ni mara ya pili napata experience hiyo.
Okay.
Show imeanza saa 2 kamili, au sio? Imeisha saa 5, unanielewa? Sijui saa 5 na dakika kama 43 hivi ndio show inaisha, tuseme ni saa 6 kasoro. Kwa hiyo imagine watu saa 2 tayari wamesha.
Ukisikia sauti ya Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle la la la, ujue muda wa kufurahia na familia tayari umefika. Na mshi wacheza
Mabraza TID alijitahidi na Kiuchila piga show moja chali.
wale ndo hawezi kukaa sehemu moja wale.
Show moja chali.
Nilijua hawatafika sehemu.
Kumbe uliona?
Nilijua muda mrefu sana.
Hawatoboi.
TID na naniu na Chief.
Yeah. Yeah.
Wapi? We.
Hizo ni classic sana.
Huku moto, huku moto, kwa sababu unajua wanasema ukitaka kushinda kwenye kufanya kitu cha pamoja as a kundi lazima mmoja awe chini.
Yeah. Yeah.
Yaani hakunaga mafahari wawili wanakaa kwenye zizi moja.
Surely.
Yaani kuna mmoja tu lazima awe bwana ndio, yani wewe umesemaje? Ndio. Kuna yule mkemeaji, kuna msikilizaji. Lakini wote mkiwa wakemeaji hamwezi kwenda. Sasa kiuchifu mwenyewe yuko kule. TID Handsome yuko kule. Hatuwezi kwenda kwa namna hii. Hatuwezi.
Wana Savimbi.
Hatuwezi.
Yeah, by the way, yeah.
By the way, ngoma ambayo imetoka bana, nina historia naye moja. Niliwahi kusikia interview moja wakati Bien anazungumza kwenye interview na ilikuwa anahojiwa kuhusu hii smash. Hii bana ni moja kati ya smash ambayo itaishi miaka mingi sana. Na Patoranking, moja ya verse kali ambazo aliwahi kuzifanya kwenye kolabo zake nyingi. Hii pia inaingia kwenye record. Bana, amepiga bonge moja la verse humu. Sasa historia ni kwamba kuna wakati Pato alienda Kenya pale kufanya show. Wakati ambako Patoranking ameenda kufanya show, hii ngoma ilirekodiwa baada ya Pato kutoka kwenye show. Nakumbuka walisema alfajiri, almost ilikuwa alfajiri kabisa. Kwa hiyo jamaa ametoka zake kupiga show kachoka, wakamdaka hapo hapo, Pato njoo tuue. Na mazingira ambayo alikuwa ameyafanya, ameingiza vocal, hakuna mtu ambaye alitegemea kinaweza kupatikana kitu bora kiasi hichi. So sometimes wakati ambapo mawazo yetu hayataki kufanya kitu chochote au tunasema mimi siwezi kufanya kitu hiki, ukifanya basi ndo kinakuwa kitu kikubwa. Mpaka leo tunasikiliza one of the best collaboration.
Sure.
By the way, pia Pato ni moja kati ya mtu ambaye alisanukia sana soko la East Africa huku. Sio tu Sauti Sol, ameshafanya kazi na wasanii wengi sana. Nakumbuka kipindi hiki ndio alitoka Dude na kina Richard Mavoko, hata kwenye album ambayo imetoka juzi ya Mario yupo pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaona pale Afrika Mashariki ako na kitu chake. Kwa hiyo yuko tu hapo. By the way, kuhusiana pia na Sauti Sol, moja kati ya record au kati ya kitu kikubwa ambacho wameweka legacy hawa watu katika albamu yao ya Midnight Train, ni moja kati ya albamu bora kabisa.
Yeah.
Ni albamu ambayo kila chombo ambacho kinasikika mule ndani kilipigwa live. Ni moja kati ya watu ambao walisanukia mitikasi ya kufanya live, kumbe ni mchongo. Kwa hiyo ni watu ambao unapata testi halisi kabisa ya muziki kuanzia ngoma ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwangu mimi imebaki kuwa album classic kabisa. Napenda kusikia vitu vya live.
Na mimi naungana na Watanzania ama mtu mwingine yoyote ambaye anathubutu kusema kwamba inawezekana Kenya kukawa na waimbaji wazuri sana wa music sana East Africa kuliko nchi nyingine yoyote. Mimi naungana na hao. Wana taste ya music, good music. Wanajua pia kufanya live performance, yani ni maperformer wakali linapokuja swala la stejini. And that's why Bien leo hii ana soko kubwa sana nchini Tanzania ukilinganisha na hata baadhi ya wasanii wengine wa Tanzania ambao tuko nao hapa. So big shout kwa Sauti Sol, big shout to everybody ambao anafanya mziki mzuri, au sio bana?
Kuna cha kujifunza pia.
Yes.
Ndio maana naonaga akitokea mtu ambaye anaimba sana, huyu ni Mkenya, ni ushaisikia hiyo? Kama viongozi wale.
Yeah. Viongozi generation.
Wakenya hawa, Wakenya.
Yeah.
Kwa hiyo kuna picha inatujengea kwamba Wakenya ina maana wana muziki fulani hivi wa kutulia, mzuri, classic.
Japokuwa sio wote.
Si wote. Si wote.
Nilikuwa nataka niwape umbea ndugu zangu, mmeona?
Kabla ya umbea, kabla
Mbea hapa.
umbea kwanza.
Umeona?
Hapana.
Picha mpya ya Jay Melody na Nandy umeona? Wamekutana Kenya, umeona?
Mbona mzungumzi kwamba haja ulisema?
Kwamba
Andiko langu kumbe alikufikia, unifuatilii kabisa binti. Mimi mtangazaji mkubwa uoni?
sikuona, mbona? Sijaona.
Ndio vinakupita vitu vingi. Okay, nilizungumza nafikiri ilikuwa okay, niliojiwa pale. Najua ni picha ambayo ina ukakasi mwingi, si ndio bwana? Yes, niliwahi kuzungumza na kwa kifupi sana. Niliwahi kusema Nandy ni mke wa mtu.
Wewe binti, nipo kwenye page ya Jay Melody. Iko wapi?
Bwana asije akanichanganya huyo.
Nandy ndo kaposti Jay. Nandy ndo
Sawa.
Hebu confirm kwanza alafu tuongee.
kaposti. Mimi sikilizeni.
Si unajua mambo kwa ushahidi bwana.
Mimi sijamaanisha kwamba picha mbaya, yani kwamba Jay Melody amemshika kiuno Nandy. Maana we kaka naye.
Sasa mbona picha ya kawaida, mbona haja mwenda mbali sana?
Ninachomaanisha mimi, Haji anaona anaanza kuzungumza issue za mke wa mtu na nini.
Bwana nimedandia umbea vibaya na
Unaona sasa?
Ni hivi mzee, watu wamesimama tu.
Ninachomaanisha mimi ni kwamba Jay amekuwa akinaswa kwenye vipaza sauti vya watu wengi ama blogs nyingi akizungumza na akilalamika kuhusiana na Nandy. So nimeona Nandy ameposti picha,
Ai bana, hiyo pio. Kali kali. Na wamependezana by the way.
umeelewa si? Yes, nimeona picha Nandy ameposti akiwa na Jay Melody. Umeelewa sijui. Na kwenye comment kuna mtu amecomment kwamba hapo unajibebisha ili upate uandikiwe ngoma, akaambia mbona kashamaliza kwenye album. Unajua zile kwa Nandy sasa.
Ah, kwa Nandy sasa wewe.
Unaelewa zile. Kwa hiyo sasa mimi nimeona na nimefurahi kwamba hawa watu Wamepiga story mpaka wamepiga picha. Sijui nani, kwa sababu Jay amekuwa akizungumza na alikuja hapa akasema moja kitu ambacho sijui anajutia ni pamoja na kuwa anaandika sana ngoma za nani, sijui kierere cha kumwandikia ngoma nani na vitu kaa hizo. So yes, kaka, pole sana.
Aha. Sasa wewe ulivyolileta umelileta tofauti.
Wewe sasa, wewe bwana.
Unajua na wewe umeleta kama vile jambo fulani.
Kwa nini hujauliza sasa?
And, okay, fine. And by the way, issue ya Jay Melody pamoja na Nandy, mimi kitu ambacho naaminigi siku zote, maneno yapo tu kwenye music, lakini watu ambao unakuta wanazungumza na vitu kama hivi, na wao sio wa kwanza wala nini kutofautiana. Kabla Jay hajatoka aliwahi kuzungumza maneno mengi sana kuhusu huyu Nandy, alimwandikia ngoma hata mention kwenye interview na nini. So it's so good, sisi wote ni Watanzania, inapotokea tunakutana, of course ni poa. Na mimi I wish kupata collab moja kali sana kati ya Jay pamoja na Nandy, right?
Yeah.
So story yangu ambayo nilikuwa nataka nizungumze hapa ni kuhusu mshua wa Cheza Pesa.
Oh.
Kabla ya kwenda kwa 10 Boys, mshua wa Cheza Pesa yupo bado na.